Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna magonjwa mengine binadamu anawahi kupona alafu kuna mengine anatumia muda mrefu kinoma? Kwa mfano stroke. Iweje uumwe malaria upone baada ya kama siku 5, lakini uumwe stroke utumie miaka kibao? Mambo kajina, naitwa Dr. Florence Kanozo na hii ni episode ya pili ya series ya stroke. Karibu. Nataka nikurudishe nyuma kipindi cha O-level wakati unasoma biology. Ulishawahi kuona mchoro kama huu, si ndio? Hii kitu tunaita neuron. Neurons ni seli zilizokuwa ndani ya the nervous system. Mwili wa mwanadamu una system mbalimbali: nervous system, digestive system, pulmonary system, sorry, respiratory system, reproductive system, si ndio? Seli za kwenye nervous system zinaitwa neurons. Nachotaka kukuonyesha hapa ni kwamba kila seli kwenye mwili wa mwanadamu haziko sawa, yaani each cell ina utofauti wake kutokana na kazi inayotakiwa kufanya. Sasa neurons, zile seli za kwenye ubongo, Mwenyezi Mungu aliziumba in such a way kwamba zikipata uharibifu wa aina yoyote haziwezi kujireproduce. Mnakumbukaga hiyo hiyo form 4 mlishai kusomaga kitu kinaitwa mitosis, meiosis, kwamba seli za mwanadamu zina tabia ya kuvunjika, kitu kama hiki hapa. Mshakuonaga hizi diagram kwamba seli zinavunjika, sio zinavunjika, zinajizalisha, seli zinagawanyika na zinaongezeka. Sawa. Zile seli za neurons za kwenye the nervous system, huwezi amini, zina a very limited regeneration and limited, nisemeje, self production. Kwa hiyo hazijitengenezi zikishafika umri fulani, na zimewekwa hivyo kwa sababu maalum, tofauti na ngozi. Yaani mimi sasa hivi labda nikianguka nikachubuka hapa ngozi ikachanika, manake nitakuwa nimechana cell, nimedamage seli za ngozi. Itatumia muda gani hapa kupona? Maybe siku 2, siku 3. Baada ya wiki nitaona tu kuna gamba hapa, tena gamba lenyewe nitataka niling'oe nilile, si ndio? Wewe hata watu wazima mnafanyaga hivi. Mi mtu mzima na najua kwamba watu wazima mnafanyaga hivi, muone. Anyways, back to the lesson. Sasa tofauti ya seli ya ngozi na seli ya ubongo ni kwamba seli ya ubongo ikipata damage yenyewe haiwezi kujireproduce ikajitengeneza upya. Kwa hiyo hazina uwezo wa kujirepair, hazina uwezo wa kujitengeneza zenyewe. Therefore, any damage ikitokea, zile seli zinakuwa permanently damaged. And therefore, function ya zile seli zinapotea. Ndiyo maana stroke iko ilivyo. Kwa hiyo damage, kwa mfano, let's say huu ndo ubongo na seli za sehemu hii ndo ziko responsible ya speech, alafu nikapata stroke, manake hizi seli za upande huu ambazo ndizo zinazonisaidia mimi kuongea zitakuwa damaged. Zikiwa damaged, speech function kwenye mwili wangu itakuwa permanently damaged. Now, to what extent, hilo ni swali jingine. Kuna watu wengine wanapata stroke wana recover, the damage was quite little, lakini kuna mtu mwingine anapata stroke inakuwa ni mbaya, yaani the recovery process inabidi mtu ajifunze kutembea, ajifunze kuongea, anakuwa ame lose ulimi na hizi maso nini, nimesahau zinaitwa maso nini, hizi muscles za kwenye jaw zinakuwa zimesha lose ile function yake for so long, and au the damage imekuwa kubwa sana kiasi kwamba anakuwa ame lose. Yani okay, mi nikiongea se ba ma la ka, unaona natumia ulimi, ulimi unakuwa una move.
And all this ni muscles. Kwa sometimes mtu anapata stroke and that part of the brain inakuwa damaged, and ikiwa damaged anakuwa anashindwa kabisa, anambia sema ka, akuwa anashindwa kusema k, k, ulimi anashindwa kusogeza huku nyuma kwenye koo kusema k, k, kasema anashindwa. Umenielewa? So the damage, yani uzito wa stroke inategemea na the damage iliyotokea. Na here's the thing.